Wakulima, wavuvi na wakazi kwa ujumla wanaotegemea mto Sabaki huko Malindi na Magarini wamezua hofu ya kuathirika baada ya kukauka kwa mto Sabaki. Wakazi hao huenda wakaathirika vibaya kwa sababu baadhi ya sehemu za mto huo zimekauka na maji yakakosa kuwafikia watu wengine. Wanyamapori hasa viboko ambao hupatikana kwenye mto huo hulazimika kujikusanya katika vijisehemu vya mto ambavyo vina maji karibu na daraja la Sabaki ambalo huunganisha kaunti ndogo za Malindi na Magarini. Wenye mashua ndogo ambao wamekuwa wakiwavukisha wakazi hadi ng'ambo nyingine wameegesha mashua zao kando ya mto huku wakazi wakivuka kwa miguu. Wakulima wengi ambao hutumia mto huo kwa unyunyiziaji maji yao wanahangaika kwa sababu hakuna maji ya kusukuma kwa mitambo.
Hatujawahi kuona maajabu ya hii mto kuwa namna hii. Hii river watu wengi wamechangia kuvuta maji kwa mashamba yao, sasa umeleta hii shida, mambo inakuwa hivi.
Hata hivyo, mkulima mmoja Uta Godwin ambaye anakuza matunda amelazimika kutumia maji ya kisima kilicho shambani mwake huku akihofu kuwa huenda hata maji ya kisima yakakauka.
Only about a month ago there was still a reasonable flow of water, and I have even some pictures from that time. And now everything has stopped overnight. My neighbors, the ADC, who had a very big vegetable project just next to me, had to stop over abruptly.
Wasiwasi wake ni kwa wakazi wa Sabaki na Burangi ambao hutumia maji yaliyokwama katika vidimbwi ambayo ni machafu na yanaweza kuwasababishia magonjwa.
My big concern is here that due to very inadequate supply of drinking water, people are coming to the river to fetch water, scoop water from the holes here they make. And I have been trying to stop these people because this water is heavily contaminated.
Esa Thomas na Majid Said ambao wanafanya kazi katika shamba la Godwin walisema huenda maji ya mto Sabaki yamekauka kwa sababu ya shughuli nyingi za unyunyiziaji zinazoendelea katika nyanda za juu.
Irrigation imechangia maji hiyo kukauka. Sasa naomba serikali kama itafanya mikakati kuachilia maji au kufanya wao wakaaji wa mahali pa Sabaki huwa wanatumia maji ya kunywa uwe mto.
Maoni kama hayo yalitolewa na Elijah Morethi na Ali Sidi Kahindi ambao pia huendesha shughuli za unyunyiziaji katika mashamba yao eneo la Burangi.
Mto hauna maji kufikia sasa, maji ya kunywa ni shida. Tunachimba visima kando kando ya mto, lakini kufikia saa hii maji yamepotea kabisa.
Sasa hii maji water levels zimepungua, zimekuwa zikipungua juu hakuna mvua.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.